Maambukizi ya virusi vya korona yameongezeka kwa kasi nchini India na kuifanya nchi hiyo kupanda hadi nafasi ya pili nyuma ya Marekani katika idadi ya watu ambao wamethibitishwa kuambukizwa kote duniani. Zaidi ya maambukizi mapya 90,000 yamethibitishwa nchini India na kufikisha idadi ya watu milioni 4.2 kote nchini, huku maafisa wakisema idadi ya maambukizi inatarajiwa kuongezeka zaidi baada ya baadhi ya miji kufungua shughuli za kawaida ikiwemo usafiri wa treni. Wataalamu wanasema kwamba hakuna ishara ya kiwango cha maambukizi kuanza kupungua kwa sasa katika nchi hiyo ya pili kwa idadi kubwa ya watu kote duniani. Idadi kubwa ya maambukizi imeripotiwa mijini, hasa mji mkuu wa New Delhi na mji wa kibiashara wa Mumbai. Brazil sasa inashikilia nafasi ya tatu. Wizara ya mambo ya nje ya China imesema kwamba inazingatia njia zote mbadala kuhusu kutoa vibali vipya kwa waandishi wa habari wanaofanyia mashirika kadhaa ya Marekani nchini humo, huku hali ya mvutano ikiendelea kati ya Marekani na China kuhusu visa za waandishi wa habari. Hatua hiyo inajiri wakati waandishi wa habari wa China wanaofanya kazi Marekani wanasubiri kupewa visa mpya baada ya walizokuwa nazo kupitwa na wakati. Waandishi hao wa habari kutoka China wameruhusiwa kuendelea kuishi Marekani kwa muda wa siku 90 zaidi ambao unakamilika mapema mwezi Novemba. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Zhao Lijian, ametaka maafisa wa Marekani kuwa wakweli katika utoaji wa visa hizo. Karibu Waislamu 300 wa Rohingya wamepatikana kwenye ufukwe wa bahari katika mkoa wa Aceh nchini India na kuondolewa na jeshi. Kulingana na maafisa wa polisi, kundi hilo liliwasili kwenye ufukwe wa Ujung Blang wakitumia usafiri wa boti moja. Mwezi Juni, wa Rohingya 94 waliokuwa wanatumia usafiri wa boti la mbao wakiwa wanyonge baada ya kukosa chakula kwa siku kadhaa waliokolewa na mvuvi. Idadi kubwa ya Waislamu wa Rohingya wamekimbia Myanmar kutokana na msako wa jeshi la nchi hiyo, na wengi wao wanaishi katika kambi ya wakimbizi yenye idadi kubwa ya watu kupindukia nchini Bangladesh. Na uharibifu mkubwa umeripotiwa nchini Korea Kusini baada ya kupigwa na kimbunga Haishen katika sehemu za mashariki, siku moja baada ya kimbunga hicho kupiga visiwa vilivyo kusini mwa Japani na kupelekea watu wanne kutojulikana walipo. Kimbunga hicho kinachovuma kwa kasi ya kilomita 112 kwa saa kimesababisha ukosefu wa umeme kwa zaidi ya familia 17,000 kusini mwa rasi ya Korea wakati kilipiga mji wa kusini wa Ulsan. Kimeng'oa miti na kusababisha maporomoko ya ardhi karibu na makao ya watu kwenye kisiwa cha Geoje. Mtu mmoja amethibitishwa kujeruhiwa huku 1600 wakiokolewa. Safari za ndege 76 zimeahirishwa.